Hongera kwa kuondoka na alama tatu, hongera kwa kumaliza nafasi ya pili, hongera kwa kutoa mfungaji bora kwenye timu yako.
Asante sana.
Mchezo umeshinda idadi kubwa ya magoli, ubora wako leo ulikuwa katika eneo gani?
Mimi nafikiri timu nzima imecheza vizuri kwa maana kwamba teamwork, siwezi kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini naamini kwamba wachezaji wamefanya kile ambacho tumewaagiza kama benchi ya ufundi. Tumeweza kupata matokeo ya pointi 3 na goli 6, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pressure ilikuwa kubwa sana baada ya mpira wako kumalizika, tukawa tunasubiri matokeo ya Dodoma, lakini dakika za jioni Simba wakapata goli. Una nini la kusema katika hii?
Mimi nafikiri kwangu mimi binafsi pressure ilikuwa kubwa kwa sababu nishakuwa mzoefu wa mechi nyingi na niliamini kitakachotokea leo ni ambacho Mwenyezi Mungu amepanga, kwa sababu umeona tumesubiri mpaka dakika ya mwisho na tumecheza vizuri leo, tumepata matokeo. Angalia leo bingwa anapatikana tofauti ya pointi 1. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwa mabingwa tungekuwa, kama alipangia Simba basi wametoa ubingwa, tunawapongeza kwa sababu wamestahili na wamecheza mechi zao vizuri, wametoa ubingwa. Tuangalie msimu ujao tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa, timu yako imetoa mfungaji bora wa ligi akiwa na magoli 35. Wewe kama coach una nini la kusema katika hili?
Nimefurahi kwa sababu mchezaji mwenyewe ambaye amekuwa mfungaji bora ni mchezaji ambaye chipukizi tunamtegemea kama taifa na kama timu. Naamini itakuwa ni safari yake nzuri sasa ya kuendelea kujitangaza yeye kama yeye binafsi na kuangalia nafasi ya kwenda kucheza nje ya Tanzania.
Tofauti wa ligi ya mwaka huu na msimu uliopita ni nini?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu kwanza nizungumzie timu yangu, tumeperform vizuri msimu huu. Ukiangalia msimu wa mwaka jana tumemaliza nafasi ya 5, msimu huu tumekuja maliza nafasi ya 2. Tuko nyuma pointi 1 dhidi ya bingwa ambaye ametangazwa leo. Kwa hiyo kwa timu kama sisi ni mafanikio. Mimi naamini mafanikio ni hatua. Kila jambo huja kwa hatua, na hiki ambacho tumekifanya sasa tumeshaiondoa Yanga Princess kutoka timu changa na timu ndogo na kuwa timu ambayo ni imara, timu yenye ushindani. Kwa hiyo hapa tulipofikia msimu huu, naamini msimu ujao viongozi na benchi la ufundi watakao watatengeneza timu itakuwa bora zaidi ambavyo ilikuwa msimu huu.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Yanga.
Mimi nawashukuru kwa kile ambacho wamekifanya, wametupa support tangu mwanzo wa msimu mpaka kufikia leo hii, wametusupport mwanzo mpaka mwisho, na niseme tu kwamba wasikate tamaa, sisi bado tunahitaji kama timu, na sisi pia hatuwezi kukata tamaa kwa sababu hakuna mwisho wa kuchukua ubingwa, hakuna mwisho wa mafanikio kama ukiwa uko hai. Mimi naamini wakati wetu utafika, tutafanya vizuri na tutachukua ubingwa.